Walahun au pumbao. Pumbao ni jambo linalompumbaza mtu akaenjoy, kama anayesema mimi sipati usingizi kama sijasikia rekodi ya muimbaji fulani. Anapumbaa pale mpaka akapata usingizi, ndo jambo aliloliendekeza nalo pia lina mwisho wake. Akishapata huo usingizi, kesho itabakia hadithi, aweke tena ile rekodi, apumbae tena. Utarudia rudia mpaka lini? Nayo pia inakwisha hiyo. Wazinatun, na mfano wa maisha ya dunia ni mapambo. Watu wote wana umbile sawa, lakini mwingine anaonekana mtanashati nadhifu kwa sababu ya mavazi yake, kajipamba, kajikorombweza. Mwingineo pia kavaa, lakini hakujipamba, lakini wote wamevaa. Kwa hiyo ni kama pambo. Yule aliyejipamba akapendeza kwa pambo, akilivua lile pambo wala humtamani, pengine sura yake mbaya kuliko yangu. Pambo ndo linamfanya aonekane fulani yuko katika hali fulani. Likitoka pambo, ile muonekano wake pia unabadilika. Yani yeye ina maana siku zote awe kwenye pambo tu. Na ndio maana Waswahili husema usitafute mchumba ngomani, ngomani. Kwenye ngoma ndo ukatafute mchumba, maana anaenda ngomani kajipamba kadiri alivyoweza. Sasa yule ukimchukua ukisha nyumbani tena mnalala mzungu wanne, huna hamnaye tena. Ah, sikufanya maamuzi mazuri, nilikosea sana. Ulikurupuka, ulimuona kajipamba. Na dunia ndo hivyo, mfano wa maisha ya dunia ndo hivyo hivyo, pambo tu. Pambo likiondoka, dunia iko hali mbaya. Watafa.